Naam, barabara kabisa. Basi karibu kwenye taarifa zetu, na moja kwa moja basi tunaanza na taarifa inayofungamana na siasa. Wanasiasa kutoka mrengo wa Jubilee na wale wa KANU walitofautiana katika hafla ya mazishi iliyofanyika katika eneo la Bomet kuhusu swala tata linaloendelea la mahakama ya ICC ambalo linaendelea kuikumba taifa la Kenya. Hussein Mohamed na maelezo zaidi.
Katika mazishi ya mwakilishi wa kaunti ya Bomet Cecilia Towet, huku wakimwaga mwenda zake, ibada ya mazishi ilibadilika na kuwa uwanja wa siasa. Siasa za kesi inayomkabili naibu rais William Ruto na mtangazaji Joshua Arap Sang katika mahakama ya kitaifa ICC. Wanasiasa kutoka mrengo wa KANU walimkashifu mbunge wa Gatundu Moses Kuria kwa madai kuhusika katika kutafuta mashahidi bandia ya kesi ya William Ruto.
It's not a political matter that you can go for prayers. You needed to have come mapema and save our brother Ruto from where he is. You don't wait last minute and then you come and confess. We knew it was you, and you should have come out mapema. Yeah. So do not play with 2022, yet our brother is still languishing out there.
Viongozi kutoka mrengo wa Jubilee aidha wasisitiza kuendelea mkutano wa maombi katika maeneo ya bonde la Ufa.
Indeed, the witnesses before the ICC gave false testimony. We shall never entertain the proceedings of the court.
Amini kwa maombi, tunajua ya kwamba tukiomba maneno inafanyika.
Hivi majuzi Moses Kuria alizungumza na mawakili kutoka mahakama ya ICC kuhusu uhusiano wake na kesi ya William Ruto. Hussein Mohamed, KTN News.
Kumradhi, tukiachana na taarifa hiyo tuelekee kwenye taarifa nyingine ya kuvunja moyo. Imejawa na hofu baada ya mtoto wao alisafiri mwaka jana kuelekea nchini Saudi Arabia kutafuta kazi kudaiwa kuwa hatarini. Hali hii imejiri baada ya mtoto huyo kupiga simu kutoka nchini humo na kuwataka wazazi wake kuwamsaidia. Juhudi za kujaribu kumfikia msichana huyo zimeambulia patupu. Saida Swaleh na maelezo zaidi.
Anajaribu kujikaza kuzuia uchungu alionao. Ni mama anayetaabika baada ya kupokea simu ya kumtia tumbo joto kutoka kwa mtoto wake Mary Muringi aliyesafiri mwaka mmoja uliopita kuchuma nchini Saudi Arabia, mchumo unaodaiwa kuwa wa kibepari baada ya kuripotiwa kupiga simu ya kulalamika kuhusu hali yake nchini humo.
Na siku ile alikwenda, tulikuwa napigania simu, hata anatuma kitu hapa, lakini kutoka tarehe mwezi ya 7 siku hiyo alisema, kwa maana nipiga simu ile dada yake akachukua akanengea mama yake. Saa kunengea mama yake, wakazungumza, akamwambia muombee.
Kulingana na familia yake, ni hivi majuzi tu ndio hali ilipobadilika. Katika miezi iliyopita, Mary anaripotiwa kusimamia familia yake kwa kutuma pesa zilizotumika kugharimia familia hiyo pamoja na watoto wake watatu aliowaacha mikononi mwa mamake.
Mara mwisho tuliongea na yeye, aliniambia ako na shida nyingi sana. Tuliongea, aliniambia nimuombee sana. Sasa nikapiga simu siku ingine ikazimwa.
Tumepitia shida mingi sana juu ya huyo msichana. Juu wazazi wangu hata kulala hawalalagi, akifikiria huyo msichana.
Jaribio la kumtafuta kupitia rununu zimegonga mwamba tena, wala hawajapata ujumbe wowote kutoka kwake kwa zaidi ya miezi 4.
Juu hata kama hatarudi na kitu hakuna shida, akirudi hivyo hakuna shida, akiwa nini hajaguswa mwili yake, tutashukuru Mungu sana.
Kwa sasa wamekuwa wakiandaa maombi kama alivyotaka Mary ili kuinusuru nafsi yake na balaa yoyote itakayompata. Wanataka msaada wa serikali. Manunguniko haya yanaibuka huku serikali ya Kenya ikiwa inataka kupiga marufuku usafiri wa Wakenya kwenda nchini za ughaibuni kutafuta ajira. Kulingana na waziri wa masuala ya nje Amina Mohamed, takriban Wakenya 30,000 wanafanya kazi nchini Saudi Arabia, 17,000 tu wakijisajili na ubalozi wa Kenya, kumaanisha kuwa bado kuna Wakenya wanaosafiri bila baraka wala uelewa wa serikali.
Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.
Kwingineko ni kwamba baadhi ya viongozi wa Meru wametishia kukihama chama cha APK kinachoongozwa na seneta wa Meru Kiraitu Murungi. Wakiongozwa na gavana eneo hilo Peter Munya, wanasiasa hao wamepinga hatua ya seneta Murungi ya kuvunja chama cha APK ili kijumuishwe kwenye muungano wa JAP.
Hatua ya seneta wa Meru Kiraitu Murungi kuonyesha nia ya kukivunja chama chake cha APK na kukijumuisha katika JAP kimeibua tofauti miongoni mwa wanasiasa wa eneo la Mlima Kenya. Gavana wa Meru Peter Munya, ambaye alishinda katika uchaguzi mkuu uliopita akitumia chama hicho, amejitokeza kimasomaso na kupinga msimamo huo akisema ni hujuma kwa demokrasia nchini. Na kwa sababu hiyo alikutana na baadhi ya wajumbe wa chama cha APK kujadili hatma yao kisiasa.
Kenya wako na haki ya kuunda vyama, hata wakitaka kuongeza vingine wako na haki hiyo, na hiyo haki iko katika katiba ya Kenya, na hakuna yule ambaye ameambiwa asiingie kwa chama chochote kile anahitaji. Kwa hiyo watu wasishurutishwe kuambiwa lazima waingie chama fulani.
Wajumbe wanaomuunga mkono Gavana Munya wamemshinikiza abuni chama kingine kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu ujao.
Honorable Peter Munya as the only remaining line of defense for our collective political interests to fight another political party for the Mount Kenya East as soon as possible, in any case, not later than December 2015.
Tumeamua kuungana na Gavana Munya kumuunga mkono kwa dhati, tukijua ya kwamba Senator wa Meru amekuwa akielekeza wa jamii wa Meru kwa njia ambayo sio mzuri, na kulingana na vile ametuelekeza tumeona hakuna mahali anatupeleka.
Naibu kinara wa chama hicho Lenny Kivuti hivi majuzi alipuuzilia mbali mkutano huo wa Gavana Munya na baadhi ya wajumbe wa APK na kusisitiza kuwa chama hicho kina mkataba na mrengo wa Jubilee.
Hii maneno ya governor wa Meru kuitana APK, hiyo ni upuzi. There is nobody other than the NEC, National Executive Committee of APK, that can call a delegate meeting.
Chimbuko la tofauti hizi ni hatua ya Seneta Kiraitu Murungi kupendekeza kuvunja vyama vidogo katika kaunti za Embu, Tharaka Nithi na Meru ili vijumuishwe kwenye JAP. Jeff Kirui, KTN News.
Naam, kwingineko tuelekee hadi huko katika barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi, ambapo abiria wengi wameendelea kutatizika katika barabara kuu ya kutoka Mombasa kuja hapa jijini Nairobi kufuatia misongamano wa magari ambao sasa umedumu kwa zaidi ya siku tatu. Abiria wengi wamelazimika kulala barabarani katika eneo la Taru. John Juma basi anaripoti na kutuelezea jinsi hali ili hiyo ambavyo imeathiri sekta mbalimbali za uchumi katika eneo la Mombasa na maeneo yote ya Afrika Mashariki kwa ujumla.
Hali imekuwa hivi katika barabara kuu kutoka Mombasa kuelekea Nairobi tangu Ijumaa. Sehemu hii ni kati ya Mombasa na Voi. Msongamano wa magari maeneo ya maji ya chumvi, meli kubwa, Taru, Samburu, Mariakani, maana ni matope katika barabara mbadala, yaani diversion, ambayo imefanya magari mengine kukwama.
Jama amefungana kwa diversion mpaka Taro. Sababu ni siri gari tu, hiyo diversion inasababisha magari yanakoma, barabara yatengenezwi.
Sasa abiria wengi wamelazimika kuvumilia mseto wa joto, mvua na baridi, wakishinda mchana kutwa na kukesha usiku kucha ndani ya magari barabarani kwa sababu hawana uchaguzi.
Nimechelewa, sitawahi. Lakini inabidi niende hivyo hivyo, manake sitaweza kuahirisha, manake nishatoka kwa nyumba naenda mazishi, inabidi niende. Siwezi ahirisha.
Kiuchumi, hali hii ni pigo kubwa kwa sekta za utalii, biashara, uchukuzi na hata afya miongoni mwa sekta nyinginezo Afrika Mashariki. Bi Eunice ni meneja katika kampuni ya usafiri Modern Coast.
Usually kwa barabara gari tunatarajia it take 8 to 9 hours, lakini kwa sababu ya hiyo jam magari imekuwa 18 to 21 hours, which imekuwa ikitu affect sana kwa sababu magari zetu zote ziko on road. Sasa gari kama ni gari tunaitarajia inastahili kufika hapa asubuhi, Itoke jioni inakuwa ni vigumu sana.
Madereva wa malori na matrela yabebayo shehena kutoka bandarini kupeleka mataifa jirani hawajasazwa.
Inatumalizia muda kutoka hapa sasa mpaka Kampala ilikuwa tunatumia siku 3, itatufanya tutumie siku zaidi eh? Sasa pale kama hapa hakuna mahoteli, hakuna lolote, sisi tuko katika jam tu hapa. Shida sana hii.
Trela hili la mafuta lilipoanguka, wapendao vya bwerere hawakujali hatari iliyoko, walijitokeza kuchota.
Kwa mjibu wa watumizi wa barabara hii, nafuu iliyopo kwa sasa ni kutokana na shughuli nyingi za bandari na mabohari kupungua siku ya Jumapili, kando na kwamba ile njia mbadala ya diversion kufungwa na magari kutumia barabara kamili. Hata hivyo, wanaibua hofu kwamba endapo mvua nyingi itatokea na hali kama hii ikarejelea, basi hasara zaidi itatokea. John Juma, KTN, Changamwe, kaunti ya Mombasa.
Naam, taarifa ifuatayo mtazamaji ni ya kukupa changamoto kama ulikuwa unatoa visababu vya kutofaulu maishani, huenda basi ukajisuta wewe mwenyewe. Godfrey Ipalei ni mhadhiri katika chuo cha mafunzo ya uhifadhi wa wanyamapori cha huko Naivasha, ambaye mikono yake ina ulemavu, lakini katika kitabu alichokiandika anasema kwamba mimi si mlemavu. Paul Nabiso basi alipata muda kutangamana naye na kutuandalia taarifa ifuatayo kumhusu.
Anapopiga hatua za ufanisi akiwa chuoni anakofundisha, utadhania mambo yake yote ni sawa, ila mikono yake inaanzia kwenye visu.
With 10 vidoles and mine is only one.
Darasani anafundisha mawasiliano mamboleo ama IT wanavyoita vijana wa kisasa, na ana uhusiano mwema na tarakilishi, huku wanafunzi wakimfuatilia kwa karibu wasipitwe na haja ya hoja. Si hayo tu, anaweza kusafiri mbali na karibu kwa maarifa bila kubabaika anapohitaji kufanya hivyo. Anapopiga gari mafuta huvuruga barabara kwa kasi anayoitaka. Nyumbani kwake huingia bila usaidizi wa jamaa, jirani, ndugu ama marafiki. Kadhalika kwake si miujiza kuvua na kuvaa mavazi ili aonekane nadhifu siku zote. Viatu vyake hung'aa kama vya polisi na huhakikisha vinakaa sawasawa kabla ya kuondoka kwa shughuli za siku. Ipalei haoni njaa ikiwa ana ala za upishi. Anafahamu fika taratibu kisha kuwa anajiridhisha kiafya. Masimulizi yake kuhusu hali aliyomo yanaashiria kifua cha ujasiri na ubongo wa hekima.
Yaonekana mimi ni mlemavu lakini mimi si mlemavu. Enyewe nimezaliwa mlemavu kwa mikono, lakini nimekataa kwamba mimi si mlemavu. Nimekataa kabisa mimi si mlemavu kwa sababu ulemavu si mikono. Ulemavu ni akili. Ulemavu ni kichwa. Mwanzo nilipozaliwa ilikuwa ngumu kwa mfano simu imeingia na nachukua simu vizuri vile wewe uchukua. Alafu nachukua hello, nitakupigia.
Kulingana na Ipalei, alikumbwa na changamoto kubwa katika uchanga wake.
Watoto wengine walikuwa of course wananishikashika mikono, wanacheka cheka. So nikazoea, nalia kidogo ndio, lakini nikazoea. Hata kuna mjomba wangu mmoja alikuwa anapenda kuniita mlemavu wangu, kwa lugha ya Kiteso, kwa lugha yetu ya nyumbani. Sema mlemavu wangu, na mimi nikazoea tu mimi ni mlemavu. So nadhani kitu ilinisaidia ni kukua kwangu. Nilikuwa nikachekwa nikiwa mdogo, nikazoea.
Lakini hata ukubwani yapo yanayomkera licha ya kutia saini ya ufanisi katika maisha yake.
Mengi mengi. Changamoto moja ambayo ni inaonekana kila siku ni watu kukuangalia na kushangaa. Unaingia kwa mkahawa, yule akupe chakula, akulishe, ako hapo. Wale ambao wako hapo wanakuangalia, wanashangaa. Wakubwa wanakuangalia, wanajificha ficha. Ile kubwa kabisa ni watoto. Unakutana na watoto wanasema, angalia huyu mtu ana mikono, na wanakimbia, wanafikiria wewe usikii, uoni. Sasa mimi nimezoea. Wakifanya hivyo watoto kabisa, wakifanya watoto hivyo, mimi nawaambia kuja kuja, ona hii mkono hakuna. Wakiwa na uwerevu kidogo wanakuja, wanashika mkono, alafu wanachukua rafiki zangu.
Na je, harusi tunayo hatuna?
Huyu pale kuoa naye sijui kwa nini amechelewa. Nimechelewa mpaka saa hii. Na kulikuwa na hiyo pia ni changamoto kidogo. Kwanza wacha tu niseme tu ukweli, wakati mwingine watu walemavu Kuoa inakuwa changamoto kubwa. Juu mtu unaona mtu anakuangalia, unafikiria anakutamani, kumbe anashangaa. Sasa huwezi jua kama huyu anakupenda, anakutamani, ama anashangaa. So mwaka ujao nadhani nitaita watu, sijui kama nitafanya harusi, sababu sasa nikifanya harusi nitaita Kenya yote.
Geoffrey Ipale amefikisha miaka 50 sasa, na pamoja na hali yake ameweza kufanya mambo mengi ambayo yanashangaza, lakini kikubwa zaidi ni kwamba ameandika kitabu Mlemavu Si Mimi. Kitabu hiki kinaonyesha azma yake kukabiliana na changamoto zote ambazo zinaweza kumba mwanadamu. Pona Biswa, KTN, Naivasha.
Na mtazamaji, kufikia hapo basi nahitimisha taarifa zetu kwa hivi sasa. Nitarudi tena hewani baada ya muda usio mrefu nikiwa katika kipindi cha Mandhari ya Wiki, nikiwa na ndugu Hassan Moroa na Mohamed Khamis Hemedi tukijadili basi maneno au misamiati ya Kiswahili ambayo haitumiki kwa hivi sasa. Kutoka kwangu basi Ahmed Darwesh na kutakia utazamaji mwema kwa vipindi vyetu vyote vilivyosalia. Kwa heri.